Kuna msemo unaosema ukimnufaisha mwanamke umeunufaisha ulimwengu. Licha ya msemo huu kuishi kwa miaka mingi, leo nimeona ni utafsiri kwa vitendo. Naambiwa maendeleo ya dunia kwa sasa yapo kwenye TEHAMA na TEHAMA ni mwanamke. Nikiwa Kinondoni jijini Dar es Salaam, naingia ofisi moja na kukuta wasichana kadhaa wakiwa makini katika kompyuta zao. Naambiwa wapo katika programu ya Apps and Girls. Naambiwa programu hii huwezesha wasichana walioshindwa kuendelea na masomo kupata mafunzo mbalimbali kwa muda wa miezi 6 katika kozi mbalimbali zinazohusiana na TEHAMA.
Vision yetu ni kuona kwamba wasichana wana uwezo wa kutengeneza dunia wanayoitaka kupitia TEHAMA. Kwa hiyo tunafanyaje ili wasichana wafikie kwenye kuweza kutengeneza dunia? Ni kwamba tunawapatia ujuzi, tunawawezesha waweze kuwa na self confidence ili waweze kuwa ma role models wa kwenye jamii, waweze kuwa ni ma techpreneurs, yani wajasiriamali wa kidijitali. Kwa hiyo labda nikizungumzia vigezo vya kuingia kwenye program, ni tunaongelea kwamba ni msichana ambaye ana miaka kati ya 17 mpaka 24, awe amemaliza angalau form 4, awe kweli hana uwezo wa kuweza kuendelea na shule, kwamba kuna matatizo ambayo yanamkinga yeye kuweza kuendelea hata kwenda kusoma shule ambazo ni za kulipia.
Swali langu likawa, kama wadada wanakuwa wameshindwa kuendelea na masomo, ni kwa namna gani sasa wanaweza kumudu gharama za mafunzo hayo? Naambiwa hilo sio la kuwa na wasiwasi nalo, kwani hakuna msichana atakayechajiwa chochote.
Tuna encourage wasichana wengi kuapply kwa sababu program hii ni ya bure kabisa, haulipii chochote. Kikubwa ni kwamba hata kama uko mkoani, kikubwa ni kwamba uweze kuwa na mlezi ambaye anaweza kukuhost, kukaa na wewe kipindi cha miezi 6 ambacho unakuwepo Dar es Salaam, na ili uweze kuwa unahudhuria. Kwa hiyo kikubwa ni mwanafunzi awe na uwezo wa kuwa na nauli ya kuweza kuja kufika kwenye center yetu ambayo iko Kinondoni. Zaidi ya hapo hakuna chochote unacholipia, kila kitu unapata hapa ili uweze kwenda kujifunza. Kwa hiyo karibuni sana sana sana.
Naambiwa wadada hawa wanakaribia kumaliza kozi zao za miezi 6 walizosoma bure hapa. Nataka kufahamu ni kwa namna gani sasa wanaweza kwenda kuzifanyia kazi baada ya darasani.
Kimawazo na kifikra naweza nikasema Jovia program imeniwezesha kujua na kuongeza ujuzi kwenye maeneo mbalimbali kama graphics. Kama mimi sasa hivi naweza nikasema na uwezo wa kusimama mbele na kusema kwamba mimi ni graphic designer, kwa sababu nimejifunza vitu vingi. Naweza kutengeneza matangazo, naweza kutengeneza majarida, naweza kuandaa maudhui ya tofauti mbalimbali. Tofauti na mwanzo nilikuwa tu najua kuwasha na kuzima kompyuta, lakini sasa hivi naweza kusema kabisa kwamba mimi ni graphic designer na mimi ni UI au UX designer.
Kipindi najiunga na Jovia nilikuwa sina idea yoyote ya yani hata kuwasha PC ilikuwa kwangu ni shida kwanza. Kwa kwamba nikafundishwa jinsi ya kuwasha PC, jinsi ya kuandaa vitu mbalimbali kwenye PC. Alafu pia kuna mitihani ambayo ilipita. Tukafanya ile mitihani, walimu wenyewe walivyokaa wakawa wanachagua watu fulani na fulani wanafaa kwenda kwenye graphics, watu kadha kadha wanafaa kwenda kwenye coding, hivyo. Kwa kwamba mimi nikachaguliwa niende kwenye graphics. Niliona graphics ni nzuri kwangu. Licha ya kwamba itanisaidia kwa mambo yangu ya biashara, niliona ni nzuri kwa sababu ni rahisi, alafu pia ni kitu ambacho nakipenda.
Naamua kuongea na mwalimu wa wanafunzi hao kujua wakati wanafunzi hao wakijiunga na mafunzo hayo wanakuwa katika hali gani na ni kwa jinsi gani wanaweza kwenda nao sambamba kuhakikisha wanaweza kuendesha maisha yao kwa mafunzo hayo.
Mara nyingi wanapokuja, kikubwa ni kuwapa ile knowledge na ujuzi wa kuweza kwanza kuelewa kompyuta ni kitu gani, zinatumikaje na nini, alafu baadaye ndio kuwaingiza sasa katika mafunzo hasa ya namna gani wanaweza wakatengeneza tovuti au mobile applications. Kwa hiyo kuna changamoto kwa wakati wa kwanza kwa sababu hiyo kwamba wanakuwa kidogo hawana ujuzi mkubwa kwenye hayo masuala ya teknolojia na kutengeneza tovuti na mobile applications. Lakini kwa kadri wanavyozidi kupata mafunzo, Ndivyo wanavyozidi kuongeza ujuzi.
Na huyu ni mmoja wa wanafunzi waliowahi kupita kwenye programu hii. Anasema kwa namna kubwa imemsaidia kuona anaweza kuendelea na masomo yake katika vyuo rasmi.
Jovya ilinipa mwanga wa TEHAMA ambapo mara kwanza nilikuwa sifahamu chochote kuhusu TEHAMA. Imenipa uhasama zaidi ya kujua vitu kiundani zaidi kuhusu TEHAMA. Kwa sasa ni season hii nashukuru Mungu nimejiunga na certificate ya IT ili niendelee kujua mambo mengi zaidi na zaidi ya yaliyopo ndani ya TEHAMA.
Licha ya mafunzo haya kuwa bure, lakini bado mwamko wa wadada wengi kujisajili mafunzo hayo umekuwa chini, jambo linalomfanya meneja wa programu hiyo Jessica Mari kuwaomba wasichana walioshindwa kuendelea na masomo kujisajili kwa wingi kwa mafunzo yanayotarajiwa kuanza tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2020.
Kwa kipindi hichi, kwa huu mwezi wa 9 wote tunafanya recruitment, manake ndo wanafunzi wana apply na kuweza kuchagua wanafunzi kwa ajili ya kuanza. Program inaanza rasmi tarehe 1 Oktoba ndo tunapoanza, na program hii ni miezi 6. Kwa hiyo katika hii miezi 6 mwanafunzi anaingia saa 2 anatoka saa 7 kila siku, Jumatatu mpaka Ijumaa. Na wakimaliza hii miezi 6, kinachofanyika ni kwamba anakuwa anasoma kule kule nyumbani, anakuwa na kwa ajili ya sasa ile kwenye kutamia ile idea yake, kwa wale ambao wanakuwa na idea, ili asipotee hii miezi 6 mingine. Kwa hiyo kwa miezi 6 anakuwa guaranteed, anakuwa wazo lake linaendelea kulelewa. Tunapatikana kwa simu namba 0677 07 14 82.